Sasa mtazamaji wa PDK Generation, mtanisamehe kwa sababu ya video hapo itakuwa inacheza cheza kwa sababu tumeingia tayari naita stendi ya Loliondo hii hapa ni stendi ya daladala zinazotoka mkoa wa Pwani humu zinazokwenda Dar es Salaam. Ile stendi kubwa iko mbele yake kidogo. Kwa hiyo huku tunaingia rough road kama nilivyosema, ya rough road, na hapa tunakwenda kufanya kipindi ama makala kuhusu nguvu za kiume. Kwa hivyo imenilazimu kuzifata mbali. Mambo mengine haya ni gharama, ni gharama kidogo. Kwa hiyo lazima kuingia gharama na kutake risk, lakini inatakiwa iwe calculated risk, calculated risk na kuchukua all precautions, all precautions. Kwa mfano huku huwezi kukimbia tu, huwezi kaanza tu kukimbia kimbia hovyo, hapana. Hii barabara ni rough, ni vumbi, na huku tunakwenda ndani ndani, na huko ndani ndani pia kuna barabara inaenda kukua kama inaenda tena Mpiji Magohe, Mpiji Magohe. Kwa hiyo utaenda mdogo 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 mdogo. Oh, lakini kuna sehemu huko tutafika na utaweza kuona vitu ambavyo nakwenda kuonesha ambavyo 100% vitakusaidia kwenye tatizo la vidonda, samahani, sio vidonda vya tumbo. Sio vidonda vya tumbo kwa sababu of recent nimekuwa nikifanya hizo makala kuhusu vidonda vya tumbo, lakini sasa hivi ni habari za nguvu za kiume, habari za nguvu za kiume. Yes, habari za nguvu za kiume. Kwa hiyo muda si mrefu tutafika eneo hilo, ila hapa itabidi mwendo uwe kidogo taratibu kwa sababu ya nature ya barabara hii. Nature ya barabara hii ni barabara ya vumbi. Unaweza ukamwona hata huyu aliyeko mbele yangu mwenye ile Land Cruiser, Land Cruiser fulani unyama sana ina angeweza akawa anakimbia zaidi ya hapo, lakini nafikiri ni miongoni mwa madereva wastaarabu. Kwa hiyo anakwenda tu taratibu kwa spidi ambayo sio kali. Kwa hivyo tunakwenda taratibu taratibu. Oh yes, lengo usisahau lengo, hapo tutaingia kulia. Lengo letu naona huyu bwana naye anaingia kulia. Kwa hiyo sisi tutaingia kulia hapa, tutamwacha akinyosha hivyo. Huko alikonyosha hiyo barabara, ukiendelea kwenda nayo mtazamaji wa PDK Generation, unatokezea wapi kule? Bagamoyo, Bagamoyo huko maeneo ya Bagamoyo ama Bunju kule, Mapinga Mapinga huko bila shaka. Yes.
Sisi wacha tuende na hii kwa sababu sisi tunafuata dawa fulani ambazo zinasaidia kwenye matibabu ya nguvu za kiume, matibabu ya nguvu za kiume. Very soon tunafika, very soon tunafika eneo la tukio. Very soon tunafika eneo la tukio. Very soon tunafika eneo la tukio. Na tuko na Hero Hunter 150cc, mnyama sana huyu jamaa. Hii pikipiki kwa lugha za kimtaa tunaweza sema ni mnyama sana, yaani unyakyusa ni mwingi sana kwenye pikipiki hii. Vifaa vyake of course ni expensive kidogo as compared na pikipiki zingine, lakini I guarantee you it's worth it. It is worth it. Speed inatakiwa isiwe kubwa sana, kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanaweza kujiachia huku kwamba hamna vyombo vingi vya usafiri, lakini ukishakutana nacho sasa, alafu unakimbia kukwepa hapa, inakuwa changamoto, kwa sababu kwanza kuna vumbi, barabara ni vumbi. Huku bado tuko Kibaha, ni Kibaha mpaka hapo tutakapofika pia ni Kibaha. Na hii barabara ukiendelea kunyoosha nayo hii ni kwamba inaunga mpaka Mpiji Magohe tena huko. Kwa hiyo tunaenda taratibu, tunakaribia kufika. Ni vizuri kukaa kwenye site yetu vile vile kushoto humu kidogo kidogo, lakini ukuaji wa population kwa nchi hii ya Tanzania unaweza kaona ni mkubwa kweli kweli. Huku miaka michache tu nyuma, 2015, 15, 16 hivi, kwanza hii barabara ilikuwa haipiti magari, alafu haya majengo unayoyaona watu wanaojenga hapa, hizi nyumba hizi biashara zote, miaka 5 7 hivi iliyopita hazikuwepo, hazikuwepo, na kuhakikishia hazikuwepo, kwa sababu fika maeneo haya mwenyewe in person, fika maeneo haya in person, sio kwa kusimuliwa au sio kwa kusoma kwenye vitabu. Naona Chama cha Mapinduzi kimeshakamata pia maeneo humu. Hiyo vyama vingine vijipange. Chama cha Mapinduzi kiko makini, kimesha weka ofisi tayari hapo. Naona kuna ofisi hapo Chama cha Mapinduzi. Unaona kuna nyumba zimejengeka, hazikuwepo. Mtazamaji wa PDK Generation, population growth in Tanzania around these areas, especially from Dar es Salaam into the coastal region, iko high, iko very high. You can see people are moving from, people are migrating from Dar es Salaam, the city of Dar es Salaam to Kibaha, which is a town in the coast region. Watu wana move kutoka Dar es Salaam kuja huku. Unaweza ukaona mbele kule kumeshajaa watu, watu wameshiba kwa chini, kwa sababu hapa ni kwenye mlima kidogo. Ukiangalia hii kamera kwa mbali utaona kuna jumba. Huyu mzee ndio miongoni mwa mzee wa mwanzo. Kushoto kwangu hapa alikuwa anaitwa mzee Kibarangwa. Mzee Kibarangwa ni miongoni mwa waliojenga huku miaka hiyo mapema, ndio nyumba za kwanza kwanza. Hizi zingine zote unazoziona sijui nini hizi wote hawakuwepo. Wote unaoona huko mbele mbele huko, hizi nyumba hazikuwepo. Watu wana migrate, watu wanakuja kuishi humu.
Tusipoteze focus. Tunakaribia kufika eneo ambalo tutakwenda kuiona dawa ya nguvu za kiume. Dawa ya nguvu za kiume. Mwendo ni taratibu, tutakwenda kumwona mtaalamu huyu ambaye ameitengeneza dawa hii ya nguvu za kiume. Nguvu hii ya nguvu za kiume, dawa hii ya nguvu za kiume. Tumefika mtazamaji wa PDK Generation, bado hii ni Kibaha. Hiyo barabara inaendelea kwenda mpaka inaunga tena mkoa wa Dar es Salaam, inaunga huko Mpiji Magohe, lakini sisi ndio tunaingia hivi eneo ambalo tunakwenda kupata makala kuhusu nguvu za kiume, na tutaangalia ni nini ambacho tutakutana nacho. Tumefika eneo lenyewe, let's go. Tutaenda kumwangalia mtaalamu wetu hapo, yuko karibu tu hapa, yuko hapo kulia kwangu, unaweza kumuona ananicheki. Yes, ngoja sasa tukapate makala. Fuatana nami mtazamaji wa PDK Generation. Oh yeah. Na lazima tumshukuru Mungu kwa kweli, tumefika salama. Jina la Mwenyezi Mungu lihimidiwe, ahimidiwe Jah kwa kutuongoza safari nzima mpaka kufika hapa. Sasa tunakwenda kufanya makala hiyo kuhusu nguvu za kiume. Stay tuned. Usisite kuangalia makala inayokuja ambayo sasa ndo tutakuwa tuna angalia sasa nguvu hizi za kiume. Naweza kumuona jogoo mmoja hivi amekuja kunitembelea hapo. Huyu jogoo ni wa kienyeji. Hizi sasa ndo kuku watu wanapaswa kula. Lakini hii sio dawa yenyewe naosema, japo na yenyewe inasaidia, lakini huyo mwache kwanza. Ngoja sasa nifuate mtaalamu huyu ambaye ameitengeneza dawa hiyo ya nguvu za kiume. Halafu tukae tufanye makala. Na mtazamaji wa PDK Generation, usisite kuangalia makala ijayo ambayo ndio sasa tutakaa tukizungumza kuhusu nguvu za kiume. Yani paki pikipiki vizuri. Paki pikipiki vizuri hapa ili kapate kwenda hapo kwa huyu mtaalamu wa nguvu za kiume ambaye ametengeneza dawa hii. Yes, nafikiri ni paki hapa, paki kwa hapa. Yes, thanks God. Asante Mungu kutuwezesha kufika salama. Asante watumiaji wote wa barabara ya kuanzia tumeanzia kule barabara zote tulizopita kutoka Kinondoni, halmashauri ya Kinondoni pale, tukaingia Ali Hassan Mwinyi, tukaingia Bagamoyo Road, tukakunja pale Mwenge, tukaja Morogoro Road mpaka kufika huku. Wote ambao walikuwepo barabarani, maafisa usalama pia wa barabarani, traffic hawa, tunashukuru. Barabara ilikuwa shwari kabisa, hatukupata changamoto kufika huku. Na above all, ahimidiwe Jah, jina la Mwenyezi Mungu lihimidiwe, na tunamshukuru kwa kutufikisha salama hapa. So stay tuned kwenye makala ijayo PDK Generation, PDK Mnyama, tutaangalia hii dawa sasa tulioifuata mpaka huku. We took all the trouble mpaka hapa kwa ajili ya hiyo dawa. Kwa hiyo usisite kusubscribe na kutizama makala ijayo kwa ajili ya dawa hii, na share ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kunufaika na kile ambacho tutakwenda kukizungumza hapa kwenye channel hii ya PDK Generation ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya. Asante sana.
Tu tusimamishe pikipiki hapa, alafu tutakwenda kufanya hii makala. Yeah. It was risky, but tukua makini barabarani na maafisa usalama barabarani, traffic, tumeona wanasimamia shughuli zao vile inavyotakiwa. Yes, labda nisogee kule ili uweze kuniona mtazamaji wa PDK Generation. Ngoja ni adjust kidogo hapa ili uweze kuniona nilipofika kutokea kule. Yes. Sije ukasema sio mimi labda ama ni nini, ama ukajiuliza ulikuwa na kina nani kwenye makala hiyo all the way. So ni mimi, ni mimi, ni mimi ama ni yeye? Yeah, mimi mtazamaji wa PDK Generation. Nimefika hapa, naweza kuniona nimevaa gadget zangu vizuri. Nyama sana. Kwa hiyo nimefika hapa Kibaha ndani ndani. Kushoto kwangu pale kuna huyo ambaye ameandaa hiyo makala. Not makala, ameandaa hiyo dawa. Makala tutafanya na yeye, na hiyo dawa nitakuonesha. So kwamba huja subscribe, subscribe hapo, alafu bonyeza na alama ya kengele ili sasa makala inayokuja ambayo itakuwa ina vitu ambavyo au dawa ambazo zinaweza kusaidia sana kwenye kurekebisha tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume, tutazizungumza pale. So usisite kufanya hicho ambacho nimekifanya. Nimefika salama hapa, kuna joto kiasi fulani. Toe sasa na hii kofia, tatoa na hii vest ambayo ni muhimu sana kwa waendesha pikipiki. So stay tuned, tukutane next time kwenye makala inayokuja. Yeah.